Ndugu waandishi wa habari, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa nafasi yenu ya kuja hapa. Mimi naitwa Tobias Makoba, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Kwa mara nyingine nimewaita hapa Kariakoo, mtaa wa Mchikichi, na nyinyi sio wageni hapa kwa sababu wengi tumekesha wote hapa kwa takriban siku 9. Mtakumbuka siku ya Jumamosi tarehe 16 ya mwezi huu 2024 ilitokea ajali mbaya hapa tulipo, na hapa nyuma yangu kulikuwa na jengo la ghorofa 4 ikiwemo na basement, ile ghorofa ya chini. Majira ya saa 3 asubuhi jengo lile lilidondoka kama mnavyofahamu, na taarifa ambayo nyinyi mlitusaidia kuwafahamisha Watanzania, ambayo ilipelekea serikali kujikusanya kwa haraka na kwa pamoja kuja hapa kwa zoezi kubwa la uokoaji. Tumefanya kazi hiyo tangu tarehe 16 mpaka leo hii tarehe 25 ambapo tumehitimisha, na nimesema tuwaite ili nyinyi mtusaidie kwenda kufahamisha umma wa Tanzania kazi iliyofanyika na tulipofikia. Sasa leo hii naomba nitangaze kwamba tumemaliza zoezi la uokoaji, na kama mnavyoona hapa nyuma tumefika level ya chini kabisa mpaka kwenye basement ambapo kuna watu walikuwa wamenasa kwa takriban siku ambazo tumehangaika na zoezi la uokoaji. Hatua inayofuata sasa baada ya kumaliza hapa, kama mnavyofahamu, sehemu kubwa ya kifusi kile kimetolewa hapa, kimehifadhiwa sehemu salama. Kwa hatua ya kwanza ambayo inafuata sasa hivi ni kwa wafanyabiashara wote ambao kuna timu ya pamoja kati ya serikali pamoja na mamlaka zingine za biashara kwenda kukaa na wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya kazi hapa na kwenda kuchambua mali zao kuweza kuokoa kiasi cha mali ambacho itawezekana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kwa wale ambao wako hospitali, tuna majeruhi ambao wawili bado wako hospitali wanaendelea kupata huduma, na wengine wote ambao kwa bahati mbaya wamepoteza maisha, serikali kama ilivyoahidi itaendelea kuhakikisha wanazikwa kwa heshima na staha zote ambazo wanastahili. Hatua ya tatu ambayo inachukuliwa na serikali sasa, mtafahamu kamati ya maafa ya kitaifa ilikuja kuweka kambi hapa. Hili ni eneo la Dar es Salaam. Sasa hivi kamati ya maafa ya kitaifa inakabidhi eneo hili chini ya usimamizi maalum wa mkoa wa Dar es Salaam, mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Na nini kitatokea? Huu mtaa ambao tupo ni Mchikichi. Upande wangu wa kulia unakutana na mtaa wa Kongo. Upande wangu wa kushoto hapa karibu unakutana na mtaa wa Manyema. Sasa kipande hiki nachokizungumzia sasa hivi kitabaki kwenye usimamizi kama nilivyosema wa mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam, kitafungwa kwa takriban siku 2-3 wakati zoezi la uchunguzi hapa linaendelea. Mtakuwa mmeshuhudia wenyewe jengo hili kudondoka limegusa haya majengo mawili ya jirani. Kwa hiyo uchunguzi utaendelea na kuhakikisha kwamba majengo haya ni salama au si salama. Ripoti ikitoka ndio watatuambia hatua zinazofuata. Sasa mitaa mingine yote serikali imeamua kuanzia leo saa 8 mchana Kariakoo yote, naomba nieleweke, Kariakoo yote ukiacha kipande hiki nilichokielezea, kazi zingine sasa zinaruhusiwa kuanzia saa 8 leo hii zianze na kuendelea kama kawaida. Kama kuna njia ilikuwa imefungwa itafunguliwa. Kama kuna biashara zilikuwa zimezuiwa zitafunguliwa ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo cha kwanza naomba tu nirejee nilichosema. Zoezi hapa tumemaliza, lakini haimaanishi kila kitu kimeisha. Uchunguzi hapa unaendelea na ili eneo litabaki limefungwa. Lakini pili, mali zote zilizochukuliwa pamoja na kifusi ambazo zimehifadhiwa sehemu maalum chini ya ulinzi, wale wafanyabiashara pamoja na baadhi ya watumishi wa serikali wataenda pamoja taratibu kuanza kuchambua na kuweza kuangalia kiasi gani cha mali wanaweza wakarejea.
Na labda msemaji, kuhitimishwa kwa zoezi hili kumebadilisha takwimu za majeruhi na waliopoteza maisha?
Mpaka kufika muda huu tunavyozungumza, kwa bahati mbaya namba ya marehemu ambao tumethibitisha ni 29. Kwa namba imeongezeka kidogo, tunaendelea kuwaombea wenzetu wapumzike kwa amani. Lipo zoezi linaloendelea kutambua miili mingine kutumia teknolojia vinasaba, na wenyewe tutatoa taarifa tukisha confirm ndugu pamoja na miili ya wenzetu.
Na kwa upande wa majeruhi?
Majeruhi iko pale pale.
Mkurugenzi, kuna swali ambalo limekuwa likisemwa na mitandao na nini. Mpaka sasa hivi serikali mnajua ni nani mwenye jengo hili? Na ameshapatikana mpaka sasa hivi?
Nilitegemea hili swali litakuja. Mwenye jengo hawezi kukosa kujulikana. Tunamjua na mmoja wao ameshatiwa nguvuni na jeshi la polisi, kwa sababu ni swali la kiuchunguzi. Watatoa taarifa vizuri ili tusiharibu uchunguzi. Kuna maswali mengi ya kutaka kujua jengo hili alikuwa wanafanya shughuli gani, walitaka kufanya nini, vyote hivyo ni swala la kiuchunguzi na polisi wakiwa tayari watatoa taarifa. Lakini niwathibitishie tu kwamba Watanzania, serikali haiwezi kushindwa kumjua Mtanzania yuko wapi. Kwa hiyo tuwe na amani na majibu yatapatikana. Na hata hivyo tujue tu tume iliyoundwa, kamati ya uchunguzi imeshaanza kazi. Hata kabla mjaja hapo, wengine walikuwa wanachukua sampuli ya baadhi ya vitu vilivyotumika katika ujenzi, na wenyewe wakiwa tayari, tusiharibu zoezi la uchunguzi, tuwape wafanye nafasi, wakiwa tayari watatueleza.
Kuhusu usalama wa mali ambazo za wafanyabiashara wao wa pembeni, labda mnajihakikishia vipi kwamba watakaorudi leo au watakaoanza kurejea leo watakuwa ndio wafanyabiashara halisi sasa kwenye zile meza ambazo tunaziona pembeni?
Asante. Kwanza niwashukuru sana kwa niaba ya serikali wafanyabiashara na vyama vyao vyote. Nadhani nilisema mwanzoni wakati tunaanza, hakuna kipindi hivi karibuni tumeona ushirikiano na utulivu kama kipindi cha janga hili, ule umoja wa Tanzania kuja pamoja kwenye kipindi cha matatizo. Kwa hiyo wafanyabiashara kutokea vyama mbalimbali vya Kariakoo, vya Dar es Salaam, vya Tanzania, vya wamachinga, wote walikuja hapa kutusaidia kwanza kutambua baadhi ya wenye mali ambao walikuwa wanahusika humu ndani, lakini pili kuhakikisha kwamba wanatusaidia kutuliza jamii ya wafanyabiashara. Kuvumilia hizi siku 7 8 bila kufanya biashara kwenye eneo hili kwa maslahi ya usalama wa nchi ni jambo kubwa sana, na ni viongozi wa wafanyabiashara ndio wamefanya hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sasa usalama wao ukoje? Kama ambavyo tumefanya, kwanza nilimesema mali zote zimepelekwa, zimehifadhiwa mahala salama. Kwa nini tumefanya hivyo? Tulisema tuzike kwanza, tumalize msiba. Sisi kama Watanzania hatuwezi, tutakuwa tumekosa heshima. Huku tuna msiba, huku tunaangalia mali. Kwa hiyo na wenyewe wakavumilia, wakasema sawa, tuwazike wenzetu, tumalize msiba, alafu tukae. Lakini kwa sababu hapa tukasema lazima tuendelee na zoezi la uokoaji, ilibidi ndio zipelekwe mahala salama, na huko kote zinalindwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hiyo kama haitoshi, hapa unavyoona, ndio maana nimesema ili eneo halitoachiwa, bado litabaki chini ya uangalizi wa polisi kwa kipindi ambacho tunaendelea kufanya tathmini. Kwa hiyo ni wahakikishe wafanya biashara wote usalama wa ili eneo na mali zao ambazo zimeweza kuokolewa, na haitokuwa hoja ambayo itatusumbua.
Na umezungumza kwamba waliopoteza maisha wamefikia 29, lakini kuna majeruhi wengine wako hospitali bado wawili.
Ndio.
Sasa ndani ya hao 29 ambao wamepoteza maisha, wangapi wametambuliwa, miili mingapi ipo ili kusaidia wengine ambao hawajaona ndugu zao waweze kwenda kuangalia?
Mpaka sasa nadhani kwa taarifa niliyopata mchana tumebakiza miili mitatu ambayo haijatambuliwa. Mingine yote ndugu zao wamewatambua na wameweza kwenda kuwazika kwenye mikoa mbalimbali baada ya kukabidhiwa na serikali.
Kwa maana hiyo vifusi vilivyo hamna kwamba kunaweza kulikuwa na mwili kwenye hizo kifusi au?
Sasa ndio maana nimesema taarifa zingine hizi ni za uchunguzi wa vinasaba. Kwa hiyo naomba mtupe nafasi baada ya kuendelea kufanya tathmini ya kifusi chote, mali, miili na vitu vingine vyote, tutatoa taarifa nyingine rasmi. Lakini kama nilivyosema, zoezi hili sasa tunalihamishia mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kwa leo ni muhimu tuwafahamishe wananchi kwamba zoezi la hapa limefikia tamati kama mnavyoona. Eneo hili litaendelea chini ya uangalizi, na ili kuruhusu biashara saa 8 leo mchana tuwaambie Watanzania Kariakoo, ukiacha na naomba mnisaidie ili tusije tukajichanganya. Kipande cha Manyema na Mchikichi ambacho kinaishia hapa Kongo na Mchikichi, hiki kipande bado tukiache, tukae mbali, lakini huko kwengine kote shughuli ziendelee. Sasa kabla mjaondoka leo, kesho tunaenda kwenye uchaguzi. Estabela, naomba nitumie nafasi hii kwa namna ya kipekee. Tarehe 27 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji siku ya kesho. Watanzania wote waliojiandikisha ambao sasa tuko takriban milioni 31 na laki mbili hivi ambao walijiandikisha. Nitoe rai kwa Watanzania wote, kesho tujitokeze kama tulivyojiandikisha, twende tukapige kura. Hii ndio kura ambayo itatusaidia sisi kama Watanzania katika maeneo yetu tunayoishi katika kujenga maeneo yetu na kuleta maendeleo. Lakini pili, niwaombe nyinyi kama wanahabari. Mimi binafsi tuna maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais. Waandishi wa habari ni sehemu kubwa ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo kesho katika kutimiza haki yetu, basi tuzingatie tu kanuni na taratibu za kazi yetu. Sisi huku ndani yametoka maelekezo, kila mwandishi apewe nafasi ya kufanya kazi yake kwenye vituo atakavyokwenda. Na mimi niwaombe na nyinyi katika kufanya kazi yenu, basi tufate kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea. Hivyo niwaombe kwa mara nyingine, tuwaombe Watanzania kesho wajitokeze wapige kura iwezekanavyo, ili tuweze kupata viongozi watakaotusaidia kujenga nchi yetu. Nawashukuru sana.